Ibada ya siku ya leo.
Amen.
Haleluya. Utazidi kuona mkono wake na utazidi kuona fadhili zake.
Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Na kumbuka nilitangulia kuambia utulie mahali huko. Haleluya.
Amen.
Utulie mahali, wacha kushinda kutembea tembea kule na kule.
Huko.
Lakini naona watu wasikii bado wanatembea, wanaenda nje, wanaongea kule nyuma. Na nakuambia unapigana roho na hata kubariki. Hivyo anafanya tu. Haleluya. Ni vyema kutii vile umeambiwa, maanake mimi nimeshika steering.
Amen.
Kama aliniambia atakufungua tukisifu, tukianza ibada mpaka iishe vile roho anakuongoza mahali. Hata mtu anakufa acha kufa kule nje. Yesu alisema wacha wafu wazike wafu wao.
Wafu wao.
Haleluya.
Amen.
Na walio ndani wakaenda wakae ndani ili akapate kuhudumia.
Ndani.
Amesema mkinitumikia kwa haki na kweli, mkiniabudu kwa haki na kweli, nitabariki chakula chenu, nitabariki maji yenu na uzima.
Yes. Ndio. Yes. Amen.
Siko na uzima ndani yake na kibali cha Bwana.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati unamwabudu Bwana kwa haki na kweli.
Kwa haki na kweli.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana nikipanda hapo sitakwanga madhabahu mimi. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwingine akaniuliza kwani wakwangi naanza kwenda kwa choo? Haleluya.
Amen.
Haja kwenda wapi? Mpaka tupelekane na roho vile anataka na malaika.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Maanake tunafuatanga vile anatuongoza. Nimekuambia Mungu akamwambia Musa, nitamtuma malaika wangu aende mbele yenu.
Ndio.
Angalieni mkamsikiza, msimtie kisirani. Ni kwa kuwa nitaweka roho yangu ndani yake.
Amen. Amen.
Lakini mkimtii na kumsikiza na kufanya vile anavyowaambia.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ndipo nitakapokuwa ni adui wa adui zenu. Haleluya.
Amen.
Na nitakuingiza mahali baraka zako nimekuandalia katika jina la Yesu Kristo, na useme amen.
Amen.
Na useme amen.
Amen.
Na useme Bwana Yesu nakuhitaji.
Bwana Yesu nakuhitaji.
Na useme amen.
Amen.
Anasema tazama, namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mahali mlipokuandalia. Jitunzeni mbele yake, msikilize sauti yake. Kama amesema usilandalande, usilandalande. Kama amesema usiende nje, usiende nje. Kama amesema tulia kwa kanisa, tulia wapi?
Kwa kanisa.
Tulia kwa kanisa. Maana yake sasa ukianza kulandalanda unamtia kisirani. Ukianza kutoka nje unamtia kisirani.
Mm.
Wakati unakosa kukaa vile umeambiwa, ukikasirika umeshamtia kisirani. Ukikosa kutii mahali pale tayari umeshamkasirisha. Na ukishamkasirisha hapo chini nasema mstari wa hapo 2 nasema wala msimtie kisirani, maana atawasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Amen.
Lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninayonena mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wa kutesao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ukishasikia sauti yake, kama ulikuwa unateswa na magonjwa, yeye atakuwa ni adui wa magonjwa.
Yes.
Kama ulikuwa na kisirani, atakuwa ni adui wa kisirani.
Kwa kisirani.
Kama ulikuwa na vita, atakuwa ni adui wa zile vita.
Yes.
Atasema katika nafasi yako akupiganie na akusaidie na akuinue na akuingize mahali kuna baraka zako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake Mungu wetu si wa kudanganya. Akisema ni ndio, ni ndio. Akisema ni amina, ni amina.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Anasema kwa kuwa malaika wangu atakutangulia mbele yako na kukufikisha kwa Mwamori na Muhiti na Mkanaani na Mperezi. Haleluya.
Amen.
Na yule aitwa Myebusi, nami nitawatupilia mbali, usije ukasujudu miungu yao. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Ukienda verse 25 yake, niko Kutoka 23. 25 yake inasema hivi, verse 25 hiyo kitabu cha Kutoka 23:25 inasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chenu. Haleluya.
Amen.
Atabariki na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Huyo ni Mungu anaongea na sisi siku ya leo. Kama tutasikia sauti yake na tumwabudu kwa haki na kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumtumikie katika roho na kweli. Aliambia mwanamke Msamaria, Mungu wetu ni roho, na anatafuta wanaomwabudu wamwabudu katika roho na katika kweli. Haleluya.
Amen.
Maanake mama alimwambia, baba zetu Yakobo walituwekea ule mlima kwenda kuabudu kule.
Nanyi Wayahudi mnaabudu kule Yerusalemu kwa masinagogi. Yesu akamwambia yule mwanamke Msamaria, wakati waja na wakati ni sasa ambao waabudu wa kweli hawatamwabudu Mungu kule milimani ama kule masinagogini kwa Wayahudi, bali watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Maanake Mungu wetu ni roho na ni kweli, naye anatafuta wanaomwabudu wamwabudu katika roho na kweli.
Amen. Amen.
Akisema amekuponya, amekuponya.
Amen.
Akisema amekufungua, amekufungua.
Amen.
Akisema amekuinua, yeye mwenyewe amekuinua, ameshakuinua.
Amekuinua.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi nashinda watu wanakuja ukiwa na shida wa kanisa, Mungu akusaidie. Lakini hutaki kutulia, hutaki kuvumilia, wataka tuingie utoke. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani hauna kutulia kwa kanisa. Na sana watu wameingia ukiwa umechelewa, bado unaangalia saa, bado unataka kutoka. Na nimesema asubuhi, Roho anaongeanga chenye kiko. Haleluya.
Amen.
Lakini ukanikasirikia. Nikakwambia zile mbegu zilianguka katika miimba zilisongwa na ile miimba zikakosa kuzaa. Nikakwambia miimba ni anasa, shughuli. Na hiyo neno akatikia pale za dunia, mambo ya majina, mahandi, makasri, banduku, wanakusonga mpaka unashindwa kupokea zile baraka. Haleluya. When you come to worship Lord, kuja muabudu kwa roho yako yote.
Amen.
Siku ya Sunday ni kwamba siku ya Sabato, lazima uheshimu mahali pale.
Amen.
Haleluya. Na Mungu atakubariki.
Amen.
Ukienda kwa muhindi unavumilia mpaka jioni, lakini kwa kanisa nilikuwa naenda mahali saa 6, naenda mahali saa 8. Kuna mtu kwa nyumba ananingojea. Si ukuje nayo kanisa hata yabarikiwe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake ni roho zinatumiangwa sikutoa katika hiyo baraka. Sasa hiyo yule malaika alishuka akatingua yale maji. Huyo alikuwa anataka kuingia, mwingine akaingia mbele.
Mbele yako
Sasa huyo akashindwa kuingia, maanake maji ameshatinguliwa, mwingine ameingia, ameshapokea zile baraka.
ameingia.
Nikakwambia siku ya Sunday ya Wednesday kuna malango ya kuvaa zaidi imefunguliwa mbele yako.
Yes.
Lakini kuna wapinzani wengi wanapinga mahali pale usije ukabarikiwa.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Na wapinzani na hao watu wameweka katika anga yako.
Amen.
Hutaki kuwa katika ile malango Mungu amekufungulia.
Ndio.
Tuliambia wakati wa asubuhi na mchungaji, if you are not in your position, baraka itashuka pale ikose kama uko mahali pale.
Yes.
Umechukuliwa na mtu mwingine. Lakini wakati you are in the opposition, sasa ikishuka kwa huyo dada hapa itaupata wapi?
Mwingine hapo.
Itaingia ndani yake na anaenda kutoka naye. Sasa mwenye alikuwa amekaa hapa akapata hayuko, itapata irudi na ile baraka.
Baraka.
Na utakuwa ukilia, si kupata msaada, si kusaidika, si kuona hivi, na ni wewe uko na makosa. Kwa hivyo ni vizuri kutii vile Roho anavyonena.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio naona sisi watu wa deliverance, we have a IQ ya hekima sana kubwa. Ndio naona hata mimi sichukuangi sadaka na mikono, weka hapa ama weka kwa kikapu ama upe andiko nesi kule. Haleluya. Na siwezi toa kwa madhabahu nimhudumie mtu mwingine nje ya ile malaika vile anasema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Because kuna tax shetani Mungu anatumikisha ili akapate kuja kunajisi huduma ama kunajisi anga. Na ndio nikakuja kukuambia ukiona kitu kinatendeka hapo usikasirike. Ni vile Roho anahitaji. Unaweza nipea sadaka nikwambia weka pale. Wacha wang'ana nichukue sadaka yako, weka wapi?
Hapo
Weka hapo. Ukiona sitaki kuongea na wewe, usilazimishe kuongea na mimi. Wewe ndio kae pale ngoja malaika kuongeleshe. Na Mungu atakubariki.
atakubariki.
Atakubariki na atakutenda mema na atakuinua. Maana yake ni Jehova, kuna aliye kama yeye. Na nikakwambia atabaki kuitwa Jehova.
Amen. Jehova.
Yeye habadiliki. Hata mtu akufe yeye ni Jehova, hata afufuke yeye ni Jehova.
Jehova. Jehova.
Habadiliki na ongezeki, atabaki kuwa yule yule tu, jana, leo, kesho na milele na milele.
Yes. Na milele.
Kwa hivyo it's your responsibility kusikia sauti yake ili aingie ndani yako na kusaidia na kutendea mema. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
So naomba tukatulie sisi wote, ni malaika na roho anga anahudumia mtu. Mimi nakuanga ni chombo tu. Eli aliambia Ana, enda zako na Mungu atende haja ya moyo wako.
Amen.
Hakuna mahali Ana aliombewa na Eli.
Yes.
Hakuna mahali Ana aliambiwa piga magoti ni kuombee ama akapakwa mafuta na Eli.
Ndio. Yes.
Aliambiwa na Eli, enda zako na Mungu atende haja ya moyo wako. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza kifungu cha kwanza, mstari mahali pale wa 10, I think ni wa 14 na 13. Akamwambia huyu mama hajalewa na pombe, huyu mama hajachanganyikiwa, anamimina roho yake mbele ya Bwana, kwa kuwa roho yake imejaa machungu, roho yake imejaa matusi, roho yake imejaa dhihaka, roho yake imejaa kuonewa, roho yake imejaa watu wa chuki walikuwa wanaopiga vita. Alikuwa anaitwa Penina, mke mwenza.
Anamdhihaki Ana, anamuuliza Mungu wako alienda wapi? Unaomba kila siku maombi ya jibu. Mimi mahali pale siombi kama wewe, niko na watoto, mume wangu anafurahia, lakini wewe mahali pale ufurahishi mume wako. Haleluya.
Amen.
Ana anasikia machungu, akaenda kwa madhabahu ya Mungu, kamwambia Mungu, nitatukana mpaka lini? Nitatusiwa mpaka lini?
Yes.
Siukumbuke maombi ya mtumishi wako, angalau uondoe iteso yenye inasumbua roho yangu.
Amen.
Maandiko inasema Eli akamtazama akaona kana kwamba amelewa. Maanake midomo ilikuwa inapanda panda ikienda chini.
Yes.
Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake.
Ikawa Ana alipozidi kudumu mbele za Bwana akiomba,
Eli akamwangalia kinywa chake.
Eli akaangalia kinywa chake.
Basi Ana
Yaani wakati ulikuwa unacheza mpaka unasweti ngozi inaanguka chini. Yaani Mungu akaangalia, akaona vile unamchezea, akaona vile unaruka, akaona vile unapiga yomayo na shangwe na vigelegele.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akashuka, akatazama, akaangalia, wacha nione kutakuwa namna gani.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akakuona, akaona ulikuwa na magonjwa, akaambia malaika Rafaeli, toa hiyo magonjwa kwa huyo mama.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akaona leo aliletewa habari mbaya, akaambia Gabrieli, pelekeni habari nzuri kwa huyo mama.
Yes. Ndio.
Haleluya. Hiyo kilio muondokee, maana yake amelia muda mrefu.
Amen. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Malaika akamuona, akaongea na Eli mtumishi wa Bwana, akamwambia Eli nini?
Yes.
Basi Ana alikuwa akinena moyoni mwake.
Basi Ana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana ikipanda kushuka chini, na sauti yake isije kasikika.
Midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je,
Ndipo Eli akamwambia,
utakuwa mlevi hata lini?
utakuwa mlevi mpaka lini?
Achilia mbali divai yako.
Achilia mbali divai yako.
Ana akajibu akasema, asha bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni.
Ana akajibu akamwambia Eli, asha Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho iko na huzuni, mimi si kunywa divai wala kileo, ila namimina roho yangu mbele za Bwana.
Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimdhanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyevaa, ni mwanamke asiyevaa kitu.
Usimjalie mjakazi wako kuwa mwanamke asiyevaa kitu,
Kwa kuwa katika wingi wa kuungua kwangu
kwa kuwa katika wingi wa kuungua kwangu na kusikitika katika moyo wangu ndivyo nilivyonena mpaka sasa.
na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndivyo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako moyoni mwako.
Ndivyo Eli akamjibu akamwambia, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli na Mungu wa Yakobo na Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka akujalie sawasawa na haja ya moyo wako. Haleluya.
Amen.
Nasema Mungu wa Ibrahimu, nasema Mungu wa Isaka, nasema Mungu wa Yakobo.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akujalie haja ya moyo wako vile ulikuwa ukimuomba, wacha Bwana akapata kutimiza vile mahali pale umecheza, wacha Bwana akutazame, akaachilie suluhisho, akaachilie amani, akaachilie baraka, akaachilie uponyaji, akaachilie afya, akaachilie uzima, akaachilie kunawiri, aachilie kuendelea kwa ajili ya maisha yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Eli akamtazama yule mama.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akamwambia, sasa nenda zako, naye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo akatende haja ya moyo wako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen.
Hakuna mahali Eli ameweka mikono yake juu ya Hana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Sasa Hana akatoka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akaenda akashukuru Mungu pamoja na mume wake, na stori ya Penina katika kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Maanake Mungu alimkumbuka Hana wakati wa saa 3 za asubuhi, na akafungua tumbo lake na Hana akapokea mtoto ambao ni mtoto wa kiume.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bidii yako hapo chini nasema nini? Your bidii.
Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako.
Na akasema, mjakazi wako naone kibali kwa hiyo neno umetamka.
Basi amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tumejaa na manunguniko, badala ya uambie Mungu nipate kibali kwa hiyo neno ili ikapate kutenda katika moyoni mwangu. Wewe unanungunika, ai pastor amechelewesha ibada, ajui niko na njaa, ajui sikufua manguo, ajui mume ananingojea, ajui watoto wako na njaa. Huwezi kutulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ana akamwambia Eli, mimi mtumishi wako nipate kibali kwako ili hiyo neno umetamka ikapate kutendeka na kutimia.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipoomba kibali, maandiko yanasema nini?
Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula,
Basi mwanamke akaenda zake na akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena.
wala uso wake haukukunjamana tena. Akaondoka asubuhi na mapema, Wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama.
Akaondoka asubuhi na mapema. Wakasali mbele za Bwana, kisha wakalegea na kufika nyumbani kwao huko Rama.
Elikana akamjua mkewe Ana, naye Ana Bwana akamkumbuka.
Naye Elikana akamjua mkewe, naye Hana Bwana akamkumbuka. Naye siku leo mahali pale Jehova anakukumbuke.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema Jehova Mungu azaidi akumbuke mahitaji yako, akumbuke moyo wako, akumbuke nyumba lako, akumbuke watoto wako, akumbuke mume wako.
Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Wacha Bwana akumbuke kazi ya mikono lako, akumbuke hiyo biashara, ili akaachilie mema yake, ili akaachilie ushindi, ili akaachilie uzima, ili akaachilie amani, ili akaachilie uponyaji.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo alivyofungua tumbo la Hana, naomba siku ya leo wakati anapokukumbuka akaachilie uponyaji, maana sasa kuna magonjwa.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Yale magonjwa akaondoke, ili ukatoka na uponyaji wa Jehova.
Amen. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Hallelujah. God is the God who works. He's a miracle working God. Yeye ni Mungu wa miujiza.
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Ukimtumaini, ukimwamini, alituambia wakati wa asubuhi, hizo hizi ishara zitaandamana na wao wale wanaoniamini.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Wale waliaminiao jina langu, kwa jina langu watatoa mapepo, kwa jina langu watakanyanga nyoka, watatesa nyoka miguu yao, watakunywa sumu haitawadhuru, watawekelea mikono juu ya wagonjwa, na wale wagonjwa watapokea uponyaji, wagonjwa watafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wale wanaoamini siku ya leo, Bwana ataenda kuwaponya, Bwana atawafungua, Bwana atawainua, Bwana atakemea mapepo yakapate kuwaondokea, haitawatesa tena kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Maanake ndiye Mungu anayetenda.
Yes.
Ambia mwenzako ndiye Mungu anayetenda.
Ndiye Mungu anayetenda.
Na akatuambia jina lake ni ngome imara.
Yes.
Wenye haki wanakimbilia ile jina, wanapokea uponyaji, wana ile jina, wanapokea kufunguliwa, wanapolitaji ile jina, madhabahu zinaanguka, miungu inaporomoka, wachawi wanaanguka, waganga wanaanguka, majini inachomeka, Illuminati inachomeka, laana zinachomeka, magonjwa inachomeka, wanabaki wakiwa huru, wanabaki wakitangaza Jehova ya kwamba Jehova anaokoa, Jehova anafungua, Jehova anabariki, Jehova anainua, Jehova anatendea kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. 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 Ndio.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Wakabaki wakiwa huru wale wenye haki walipolitaja ile jina.
Ndio. Ndio.
Unapolitaja siku ya leo, hutatoka hapo vile ulivyoingia mahali.
Yes. Amen.
Kama uliingia na kilio, utaanza kutoka na amani.
Ndio. Yes.
Maana imesema Ana uso wake haukukunjamana tena.
Ndio.
Ana mahali pale akaanza kutabasamu.
Yes.
Ana akaanza kufurahia.
Ndio.
Ana akaanza kurukaruka.
Yes.
Ana akasema amekumbukwa. Akachukua mume wake Elikana, wakaenda kule nyumbani.
Yes. Ndio.
Maneno inasema ilikuwa ni asubuhi na mapema.
Yes.
Naye yule mume akamjua Hana, naye Hana akafunguliwa na Jehova.
Ndio. Yes.
Jehova akamkumbuka, akafungua tumbo lake, akapokea mimba, akapokea mtoto wa kiume ambaye ni nabii wa kwanza, nabii mkubwa anaitwa Samueli.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme na Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Unapomwamini Jehova na umtolee Jehova roho yako yote na umtumikie kwa haki na kweli, yeye anaweza kubariki chakula chako, atabariki maji yako, atabariki huduma lako, atabariki watoto wako, atabariki hiyo nyumba mpaka ukose mahali pa kuweka baraka zako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na nilikwambia wakati wa asubuhi, wacha kuona mtu, anza kuona Jehova.
Ndio. Yes.
Hata ukiingia hapa una Jehova, wacha kuona mchungaji.
Ndio. Yes.
Mchungaji ni chombo tu anatumiwa na Jehova, anaambiwa mwambie aende na amani, na Mungu akapata kumtendea.
Ndio. Yes. Yes.
Mungu wakati mchungaji anaponena namna hiyo, ukishapokea na kuamini, inaenda kutendeka hivyo.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo mchungaji ni chombo tu ambacho Mungu hutumia kwa ajili ya kuachilia mema yake ili akapata kufikia watu wa Mungu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Na ndiposa Daudi ana not Suleiman, not Suleiman, Yosafati.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaambia wakaaji wa Yerusalemu na wakaaji wa Yuda wamwamini Bwana wakapata kuthibitika, wakapata kutii sauti ya manabii wao, wakapata kuwaheshimu ili wakapata kufaulu na kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake nabii anazungumza kwa niaba ya Jehova. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Unapotii vile nabii anavyokuambia mahali pale, Jehova anatenda.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nabii akikwambia na mlimani, ukaenda mlimani unafunguliwa.
Ndio.
Akikwambia na chacho na chacho unafunguliwa.
Yes.
Sio lazima hata uombewe.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Umeshakanyanga hapa kwa neno la nabii.
Yes.
Mungu anatenda kile alikuwa anataka kutenda katika maishani mwako.
Ndio.
Lakini kama hutatii, Utatoka mahali pale ukionja ndio.
Amen. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo imani yako na kutii kwako na kunyenyekea kwako na kukubali kwako, hivyo ndivyo Mungu anazidi kutenda katika maishani mwako.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na tena.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
So it's my prayer siku ya leo Mungu akukumbuke.
Amen.
Mungu akumbuke maisha yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usitoke mahali hapo kilia tena.
Yes.
Usitoke hapo usokoma kinyomana. Bado ukapata kutoka na furaha ya Bwana.
Yes. Ndio.
Ukatoka na amani ya Bwana.
Yes.
Ukatoka na ushindi wa Bwana.
Ndio.
Ukatoka kurukaruka.
Yes.
Haleluya. Ambia mwenzako toka kurukaruka.
Amen. Toka ukirukaruka.
Maanake Mungu anatenda.
Manake Mungu ametenda.
Maanake Mungu anaokoa.
Manake Mungu anaokoa.
Maanake Mungu anafungua.
Manake Mungu anafungua.
Maanake Mungu anatetea.
Manake Mungu anatetea.
Maanake Mungu anaongoza.
Mungu anaongoza.
Na wakati Mungu anaongoza, tuliambia wakati wa siku ya Wednesday, wakati wale makuhani walitangulia sanduku la agano, wakaenda ukingo wa Yordani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maji akaona sanduku la agano, yale maji mahali pale yakagawanyikana katikati, njia mahali pale ikapatikana.
Yes. Ndio. Yes.
Waisraeli wakaanza kuingia ndani katika ile mlima wa Yeriko.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakazunguka mara saba. Hivyo nimekwambia zunguka mahali pale.
Yes.
Na mara saba mahali pale akapiga kelele.
Ndio. Yes.
Wakapiga vigelegele mahali pale.
Ndio.
Ukuta mahali pale ukaporomoka.
Yes.
Wakabaki wakiwa huru.
Ndio.
Wakaanza kupanda na kuingia.
Yes.
Useme Bwana Yesu asikie na tena.
Bwana Yesu asikie na atende.
Au useme amen.
Amen.
Hiyo kitabu ya Yoshua kifungu cha 6. Mstari wa kwanza mpaka wa 5, 6 mahali pale. Alafu rudi Yoshua kwanza mstari wa kwanza mpaka mahali pale mstari wa 7. Nitamalizia pale na Mungu akubariki. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mine is just to speak. Nikiongea ukipokea, kumbuka mpanzi hupanda mbegu katika mioyo ya wanadamu. Ikipata mchanga mzuri inazaa mara 100, mara 60, mara 30, mara 1000, mara milioni.
Mia milioni.
Vile mahali pale umeliamini na kulipokea na kuliweka katika rohoni mwako, Mungu analizalishanga hivyo.
Ndio. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So ukipokea neno siku ya leo ingia ndani yako, Mungu ataizalisha mara 30, mara 60, mara 100 juu ya 100, mara 1000 kwa 1000, mara milioni kwa milioni, kwa wale wanaomwamini na kumsadiki kwa haki na kweli.
Yes. Ndio. Kwa milioni. Amen.
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa
Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli.
kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia.
Hapana mtu aliyetoka wala kuingia.
Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake, nanyi mtauzunguka mji huu.
Bwana akazungumza na Joshua, tazama, nimetia Yeriko mikononi mwako pamoja na wafalme wake na mashujaa wake. Mungu akamwambia Joshua, tazama, nimeshaweka Yeriko mikononi mwako pamoja na wafalme wake, pamoja na mapepo zake, pamoja na majini zake, pamoja na laana zake, pamoja na magonjwa zake.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Akamwambia usiwaogope, maanake they are in your hands.
Yes. Ndio.
Ukapata kuwatendea vile unavyohitaji, kama ni kuwafunja funja funja, kama ni kubomoa bomoa, kama ni kung'oa ng'oa, kama ni kulaani laani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Yes. Amen.
Maanake ameshawatia mikononi mwa Joshua.
Ndio.
Mungu akamwambia msiwaogope wala msiwe na wasiwasi.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hapo chini sasa akampea sheria, akampea masharti, akampea maagizo vile unavyoenda hospitali, yule daktari anakupea maagizo, anakuambia hii dawa kunywa mara 3 kwa siku, kunywa wakati wa saa 2, wakati wa saa 7 na wakati wa jioni.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na wala kunywa hii dawa, anakuambia usitumie maziwa ama usitumie maji.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Na unatii yale masheria mahali pale ili kupata kupokea uponyaji.
Amen. Amen.
Naye Mungu mahali pale akamwambia Joshua,
Nanyi mtauzunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja.
nanyi mtazunguka mji huu, watu wote wa vita, mkiuzunguka mji mara moja, fanya hivyo siku 6, na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya sanduku, na siku ya 7 watazunguka mji, watazunguka mara 7 wakiwa wameshika zile pembe, zile tarumbeta.
Fanya hivi siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta saba za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 watazunguka mji mara 7, na makuhani watapiga tarumbeta zao.
Haleluya. Mimi nashinda watu na mbinu na mikono chezea Bwana, Mungu ananiona akifanya fanya hivi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa Mungu amewaambia chukueni tarumbeta, zile pembe za kondoo, mkaweke juu za vinywa vyenu.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa. Na zikiwa pale mkaanza kuzunguka ukuta kila siku mahali pale mara moja, na ni kwa siku 6, na siku ya 7 mkapata kuzunguka ukuta mara 7.
Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Na mara ya 7 wateule watumishi na wale wasirika mahali pale wakapata kupiga kelele, wakapiga yawe, wakapiga shangwe.
Amen. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya. Na wenye virumbeta mahali pale wapige virumbeta, vile vinubi mahali pale wapate kulia.
Amen. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na ukuta mahali pale utaanguka, utaporomoka mahali pale, na wana wa Israeli wataanza kupata, wataanza kuingia, wataanza kumiliki, wataanza kupokea baraka zao, mashamba yao, matunda yao, mafanikio yao, magari zao, nyumba zao.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maanake Yeriko atakuwa ameshaanguka.
Amen.
Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume
Kisha itakuwa watakaopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu.
kwa nguvu, nanyi mtakaposikia
Ambia mwenzako kwa nguvu.
Kwa nguvu.
Unajua niliambia wachungaji siku ya Friday, omba ukiwa na nguvu, omba ukiwa na nini?
Na nguvu.
Omba ukiwa na nguvu, sio sasa unaongea nini? Haleluya.
Amen.
Sasa walipiga kwa nguvu.
sauti ya tarumbeta,
Sasa akawaambia, nanyi mkisikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu.
watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu,
Wapi shangwe na vigelegele?
na
Haleluya. Wakapewa maagizo. Yaani unataka tu maagizo tena maagizo, Mungu akubariki.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
That is all about God. Aliambia Naaman ule Elisha, enda kule kwa ule mto Jorodani ukajichovi mara 7.
Yes.
Naamani akaangalia na akaangalia Elisha. Akamwambia Elisha, wewe hiyo wewe ni muruki. Hii akili yako iko sawa?
Mm.
Yaani kule Israeli hakuna mito mizuri ya maji safi. Ningeenda kunawa kule. Unaenda kana kule sewage.
Mm.
Kijakazi akamwambia, "Je, ungefanya vile tu amekuambia si ungepona?
Yes.
Mbona unabishana?"
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa Naamani akaenda akaingia mara 7.
Yes.
Mara ya 7 ngozi yake ikabadilika. Ikawa kama ngozi ya mtoto mdogo.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mpaka akashangaa.
Ndio.
Akachukua dhabihu zake, alidhani Mungu anataka sadaka.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elisha akamwambia, I don't want your offerings.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Our God doesn't need your sadaka.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hahitaji urembo wako.
Ndio.
Mungu hahitaji nguvu zako.
Yes.
Hahitaji mawazo yako.
Ndio.
Mungu hahitaji hiyo urembo uko nayo ama mwili ama hiyo figure 8 ama hiyo hapo 8 and a half.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hataki hata kama ni 10 ama ni ngapi, anataka moyo uliobondeka, moyo unaonyenyekea, moyo unaoshuka chini, moyo unaotii sauti ya Bwana ili akapate kuubariki.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Daudi anasema, kwani Mungu wetu anataka sadaka za kuteketezwa? Hapana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sadaka za unga? Hapana. Sadaka za mafuta? Hapana. Anataka nini? Mioyo iliyobondeka, mioyo inayomwabudu kwa haki na kweli.
Amen. Na kweli.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana sichukui sadaka mimi kwanza, utoe usitoe, ukitaka kurudi nayo. Maanake Mungu wangu yuko hapa kwa ajili ya sadaka.
Amen.
Ako hapa ambariki mioyo.
Amen.
Ako hapa ajenge mioyo.
Amen.
Ako hapa aponye watu wake.
Yes.
Ako hapa asaidie watu wake.
Amen.
Ako hapa atetee watu wake.
Ndio.
Ako hapa inue watu wake.
Yes.
Sasa ukiona vizuri kutoa sadaka, wewe toa. Ukiona sio vizuri, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na atabaki kuta nani?
Mungu.
Atabaki kuta Jehova.
Yes.
Hapo inasema walipopiga kelele hiyo mara ya 7,
Na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale,
na ukuta wa mji utaanguka chini pale, nao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili.
na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili.
Anza kupanda, ukuta umeenda, ukuta umeanguka, panda pole pole.
Yes. Ndio.
Sasa ndio ukimiliki, ndio ukimiliki sasa baraka zako, magari zako, manyumba zako, maploti ndio hayo, utajiri, fedha, dhahabu, ndoa nzuri, watoto wazuri, masomo, yaani unakiingia ukimiliki, yaani free of charge.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ukimiliki. Yes.
Maanake Jericho imeshaanguka.
Imeanguka. Amen.
That's all about God. Hallelujah.
Amen.
Akamwambia mwanze kupanda, mwanze kuingia, mwanze kumiliki.
Yes. Ndio. Yes.
Sasa ukienda hapo chini Joshua 1, Mungu anamwambia Joshua mtumishi wake, sasa Musa mtumishi wangu amekufa. Hallelujah.
Amen.
Sasa iwe mtu mwenye moyo wa ushujaa na mwenye uhodari na ukapata kusimama imara, vile Musa mtumishi wangu alivyosimama, vile Musa mtumishi wangu alivyonitii, alivyotenda mapenzi yangu, na ukapata kufanya vile vile, na vile nilivyokuwa na Musa mtumishi wangu, vivyo ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Sitakupungukia, sitakuachilia mpaka ukapata kuadilisha watoto wao katika nchi ya Kanaani niliyokuwa nimewaidia.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akamwambia kwa msikitivu tu, kwa mtiifu tu, mtu akusikia, mtu akunyenyekea, mtu akushuka chini, mtu akuwa humble.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Akiambiwa mkaomba unaamka, ainuka unasifu.
Ndio.
Akiambiwa kuja church unakuja church, na sio kwa masharti.
Yes. Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Najua naonanga watu wengine nikamwambia kuja church wanapea masharti. Nitakuja lakini unajua natoka saa 5. Usikuje. Haleluya.
Amen.
Usifanye nini?
Usikuje.
Wewe usikuje hiyo saa 5 ndio kule ulikuwa unataka kwenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
You can't give God masharti.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi akaniambia unajua hii kanisa mnaandaa masaa mingi sana. Haleluya.
Amen.
Mimi sijazoea masaa mingi. Mimi akaniambia unajua mbona kama ndanzi za mna mjokangi.
Mimi sijazoea kudansi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Halo. Mwingine akaniambia kuna masaa ya kukula. Ikifika saa 7 sipokula na mama anaanza kutapika. Na si utapika, utafangia kwa kupangusa huko kuna hizi towels. Sitapangusa utapika. Kama ukufi si ni sawa tu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani watu wanawekea Mungu masharti in the church. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukiabudu Mungu kwa haki na kweli, huyu Mungu atakusaidia.
Amen.
On Friday. Hallelujah.
Amen.
This Friday nikiwa hapa nimeketi hapa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikanena neno ya kinabii. Leo mwenzangu neno ya kinabii.
Neno ya nabii.
Nikaambia one of my daughters. Hallelujah.
Amen.
Wakati mko pale kwa ploti mkiwa wengi, half time nakuwa na Mungu.
Na Mungu.
Mnatafuta wakati mnaabudu.
Yes.
Mnakuwa na ushirika.
Ndio.
Mnakuwa na fellowship.
Yes.
So that that glory can form be falling there kila wakati.
Wakati.
Inaingia pale, inawatakasa, inawatendea makuu na maajabu.